Na mtazamaji, habari mbaya kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya tukio hili kuweza kutokea mchana wa leo. Kabla ni kujuze, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, subscribe, kisha ubonyeze alama ya notification. Chama cha Jubilee ambacho kinahusishwa na aliyekuwa mkuu wa taifa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kimekuwa kikikabiliwa na misururu ya mizozo ya uongozi kufuatia uamuzi uliotolewa na timu hizo mbili. Timu inayoongozwa na aliyekuwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na katibu mkuu Mheshimiwa Jeremiah Kioni bado wanaunga mkono sera za muungano wa Azimio, na timu inayoongozwa na mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Joy Chege wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na serikali, na hata hivyo wamekuwa wakifanya kazi na Kenya Kwanza. Leo wanachama wa chama hicho cha Jubilee walipanga maandamano yao nje ya bunge wakitaka mbunge mteule Sabina Chege atimuliwe kama naibu kinara wa walio wachache katika bunge la kitaifa. Uamuzi uliotolewa na wanachama wa chama cha Jubilee kuandaa maandamano umeibua hisia zaidi miongoni mwa Wakenya ambao wameelezea hisia zao kuhusu uamuzi huo uliotolewa na wanachama wa chama cha Jubilee kama inavyoonyeshwa hapo kwenye screen yako. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo iliandika nikinukuu, "Police lob tear gas to disperse Jubilee Party members demonstrating outside parliament." Mtazamaji, hii inakuja kama taarifa mbaya kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa chama alichokitengeneza awali na kukikuza ambacho sasa hivi kinaelekea kuporomoka. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili la maandamano ya wanachama wa Jubilee? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.